Moja kuja Simba na usajili wake unasemekana umemalizika. Watu wengine wameweza kudoubt, kumshusha kiwango kwamba imekuwaje Selemani ushafika daraja la juu unashuka mpaka daraja la chini. Simba kutoka Morocco mpaka Simba Sports, tulitegemea kwamba hata angepata timu pale pale ya mkopo ya ligi kuu ya Morocco ingeweza kumsaidia zaidi.
Selemani Mwalimu alitoka Fountain Gate akawa ameenda Wydad, amerudi timu top 5 ya timu bora za Afrika, Simba, timu ambayo kwa ranks za CAF ndio timu kubwa zaidi, timu ambayo ukiiweka pale Morocco, timu ya kuifanisha nao sasa hivi imebaki ni Wydad, alafu angalau ipo Raja Casablanca, si ndio? Kwa hiyo ni haki kufanya hivyo kwa sababu Simba wamecheza fainali na Berkane, si ndio? Wamecheza Simba fainali na Berkane, wamecheza na timu ya Morocco, hata ukiangalia average yao walivyotolewa na kadhalika. Kwa hiyo kwa yeye kurudi Tanzania, amerudi kwenye timu kubwa, timu ambayo angekuwa umesema amerudi, amekuja ameitwa mkopo Fountain Gate, tungesema amedrop sana. Tusimkatishe tamaa mwalimu. Mimi kwangu ninaona amekuja kwenye timu nyingine kubwa ambayo ina nafasi ya kumpa yeye nafasi ya kwenda mbali zaidi, kwa maana ya acceleration, kwa sababu mkumbuke kitu kimoja, Simba inashiriki Champions League. Kwa hiyo mwalimu kwa experience yake ya msimu mmoja akiwa na Wydad, si ndio, inamuongezea confidence, inamfanya na ukumbuke, kama unakumbuka mashindano amepita, amecheza mashindano gani? Amecheza FIFA Club World Cup. Kwa maana yake lazima utatarajia tuonyeshe confidence tofauti na aliyokuwa nayo wakati akiwa Fountain Gate. Kwa hiyo Simba imesajili mchezaji mkubwa, tusimchukulie kama mchezaji mdogo, na yeye sasa ndo atakuwa na kazi hiyo ya kuprove. Na tuachane na hilo, unajua sisi wa Tanzania tuna ile kwa sababu ni mchezaji ni Mtanzania, basi tuamini kila mchezaji Mtanzania tu ni mdogo, lakini ameingia kwenye rekodi ya kuwa wachezaji wachache wa Tanzania. Nafikiri sasa amekuwa mchezaji wa tatu wa Tanzania kucheza FIFA Club World Cup. Maana wachezaji wawili wa kwanza ni Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, lakini amekuwa yeye watatu na sasa hivi hatuna mwingine. Kwa hiyo tusimfanye akaonekana kama amekuwa mchezaji mdogo kwa sababu karudi Simba, kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa na amesajiliwa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ni vizuri, mimi ninaamini yeye sasa akawa na kazi ya kuprove au kuwaonyesha watu kwamba kile alichokipata akiwa Wydad hakikuwa yani kama upungufu, badala yake kimemuongezea kitu zaidi. Sasa tumwachie yeye, na uzuri wa mpira unachezwa uwanjani.
Pengine watu hawafahamu hili. Kwa nini timu inamtoa mchezaji kwa mkopo? Aidha ni kumtafutia nafasi ya kucheza zaidi ili kuboresha kiwango chake au kukilinda kiwango chake. Yaani pengine utufafanulie, kwa sababu watu wengi wanaamini kuna negativity kwamba ameondoka kwa sababu mbovu, amefeli. Pengine kwenye hili swala la mkopo tujaribu kutoa elimu kwamba mchezaji ananufaika vipi anapopata hiyo advantage ya mkopo kwenda sehemu nyingine tofauti na timu yake ya mwanzo.
Unajua mkopo ni kwamba kwa mahitaji ya kocha aliyopo anaonekana kwa vile anavyovihitaji na alternative alionayo ni bora zaidi kuliko wewe. Yaani kocha anaona kwa mtu anayemhitaji kwa aina ya uchezaji anamhitaji mtu mwingine zaidi ya wewe, lakini tayari wewe ulikuwa umeshasajiliwa pale. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kocha, kocha anasema na mimi naomba uniachie Ali na Hussein, huyu Saleh bwana yeye anaweza akaenda. Kwa hiyo maana yake unaweza kaenda, lakini mara nyingi klabu itamtoa mkopo mtu kwa mambo mawili matatu, lakini mojawapo ni kwamba inaweza ikawa inamhitaji wakati mwingine. Jambo la pili, huenda mkataba wako unaisha, kuliko kuuvunja, labda inaweza kuwa bei kubwa zaidi. Kwa hiyo basi kama kuna klabu ambayo ina uhusiano nayo au inamhitaji huyu mchezaji, imchukue kwa mkopo, imhudumie kwa niaba ya huu mkataba. Halafu ukiisha sasa ule mchezaji atakuwa huru anapotaka kwenda. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ya mambo kimkataba, lakini kimahitaji ya makocha kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo mwalimu inawezekana kwa mahitaji ya kocha aliye naye, ameona wale alionao ni bora zaidi yake yeye. Lakini kwa umri wake yeye, si ndio? Ana nafasi kubwa ya kujikuza zaidi na kuwa bora zaidi. Na mimi ninaamini atafanya vizuri sana kwa sababu ni mchezaji tayari mazingira ya hapa anayajua, lakini amepata more experience ukilinganisha na wakati akitoka hapa kwenda Fountain Gate. Kwa hiyo kama nilivyosema toka mwanzo, tusimkatishe tamaa. Ametoka kwenye timu kubwa, yeye ni mchezaji mkubwa na amesajili timu kubwa.
Kijembe ameenda Simba. Selection ya kwanza Simba ni Dese Mukwala. Kuna Teba Mbida, ingawa kuna story kwamba naye huenda akapewa thank you. Lakini yupo Jonathan Sowah naye sema ni mwalimu. Maana yake Fadlu Davids anaenda kwenye msimu akiwa na picha ya Dese Mukwala ambaye amemaliza msimu akiwa na namba nzuri. Kwa hiyo ana kazi kubwa yeye Na Jonathan Sowah kuigombania nafasi mbele ya kocha Fadlu Davids, unaiona hiyo nafasi yeye akiwa Mtanzania compete na wachezaji wa kigeni?
Mimi naiona vizuri sana kwa sababu hata kwenye kikosi cha Simba tuna wachezaji mfano nikutolee mfano kwa Simba hapo hapo tu. Msimu uliopita Simba isajili wachezaji wa kigeni akiwepo Kojefa kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, ikamsajili pia na Kagoma. Mwisho Kagoma lakini mwisho amekuwa Kagoma.
Na Debora akiwemo Kagoma.
Kwa hiyo maana yake fair pale ilipo kuna fair competition, kwa maana ukiwa na uwezo kocha hata angalia uraia wako. Hiyo ni la kwanza, lazima watu waliweke kichwani. Watakachoangalia ni huduma yako ina faida kiasi gani. Kwa hiyo kweli kocha sasa hivi alishamuona vizuri Dese Mukwala, lakini kama tayari amekuja mwalimu na ataonyesha na uwezo, na bahati nzuri kama umemwona Fadlu ni kocha anayetoa nafasi kwa maana ya rotation kubwa sana. Msimu uliopita uliona. Kwa hiyo atampa nafasi. Niwakumbushe kiwango cha Mutale kilikuwa kimekataa, lakini Fadlu ndo anapaswa kupongezwa kwenye hilo kwa sababu he kept giving him chance again and again, again and again mpaka yule bwana akakaa vizuri. Amerudi leo. Hata hivi umeona msimu umeisha, kila mtu hakuwa anazungumzia tena, lakini kama unakumbuka miezi miwili nyuma kabla ya hapo, kila mtu alikuwa anasema huyu aondoke, tumepigwa, tumepigwa, lakini kocha alikuwa anaamini huyu ana kitu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa aina ya kocha kama Fadlu na benchi lake la ufundi, mwalimu anaweza akafanya vizuri na siku nyingine ikawa sio Dese tena, akawa ni nani, ni mwalimu. Lakini type ya mwalimu pia, aina ya uchezaji wake ukiangalia, ni mchezaji pia ambaye anaweza akatokea pembeni. Yaani si mchezaji unayemtegemea asimame tu pale katikati, lakini anaweza akacheza kama inside 10 pia. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye kwangu mimi namuona kwa mbele pale ni versatile na anaweza kawa na msaada mkubwa. Unaweza ukashangaa siku nyingine anashindana na Kibu kwa kulia atokee pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri anamuongezea choice ya kutosha kocha Fadlu na benchi lake la ufundi, lakini na yeye inampa nafasi kubwa ya kuweza kupambana na kupata nafasi ya kucheza.
Michezo miwili Simba amecheza kirafiki. Mchezo wa kwanza wakicheza Ismailia wakashinda goli 2-0. Mchezo wa pili wamecheza Cairo wamepoteza bao 4-3. Wastani wao unazungumziaje namna ya kushinda na pia namna ya kuzuia?
Kwa maana ya wastani maanake wana bao moja zaidi kwa waliofunga na chini moja kwa waliofungwa. Sio mbaya, lakini ni vizuri kwa sababu kocha anakuwa anapima timu. Mimi naamini kufungwa mabao manne maanake kuna vitu au kuna matundu ambayo yamesababisha yale mabao. Haufungwi bila makosa. Kwa hiyo kuna kitu Simba wanatakiwa wakifanyie kazi, lakini kumekuwa kuna katabia kamoja ambacho nilipenda nikazungumzia na mimi kamenikera. Na mimi nikikerwa, napenda niseme ukweli bila kujali kuna mtu anafurahi na mtu ananuna. Baada ya Simba kufungwa na MP, nimeona kama vile hata kwenye peji ya Simba haposti tena, ikawa imeonekana kama imepotea, kama hamna issue, kama